Yes bana, moja ya vitu ambavyo vilizua gumzo sana na kujadiliwa katika mitandao ya kijamii ni usajili wa Perfect Chikwende, mmoja wa wachezaji ambao alisajiliwa kwa dau nono kabisa, na baada ya kuja katika kikosi cha Simba ilisemekana ya kwamba lazima kati ya wachezaji wawili ambao walikuwa ni Bernard Morrison pamoja na Francis Kahata, mojawapo atatoka kikosini ili kumpisha Perfect Chikwende ambaye kwa sasa katika chanzo cha kuaminika kabisa kutoka katika klabu ya Simba kinasema ya kwamba alisajiliwa kwa dau ambalo linazidi dola za Kimarekani 55,000 ambazo ukija kuzizidisha kwa Tanzania ni zaidi ya milioni 126,987,000, na huku akilipwa mshahara wa dola 8,000 za Kimarekani ambazo kwa Tanzania ni zaidi ya milioni 18,470,900. Ni dau kubwa sana, na wanasema ya kwamba jamaa alikuwa akitaka mshahara wa zaidi ya dola za Kimarekani 6,000 ambazo ukija kuzizidisha ni milioni 13,853,200, ila fedha ambazo mpaka sasa Perfect Chikwende analipwa kama mshahara ndani ya kikosi cha Simba ni zaidi ya milioni 18,470,900 baada ya makubaliano ya kimkataba kuisha. Hapo ndiko ambako walidondokea. Lakini taarifa za ndani kabisa kutoka katika klabu ya Simba kama nilivyokuambia zilikuwa zikidai kwamba Perfect Chikwende amekuja kuchukua namba ya Francis Kahata pamoja na Bernard Morrison, ila zaidi Francis Kahata ndiye aliyekuwa akitajwa katika listi hiyo, ila kwa upande wake ameweza kulizungumzia swala hilo ambako Francis Kahata amesema kuwa yeye bado ni mali ya Simba, hivyo taarifa zinazodai kwamba ameondoka ndani ya kikosi hicho yeye hazitambui. Kwa mujibu wa Francis Kahata alivyozungumza ni kwamba taarifa zinazosambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii kwa upande wake hazitambui, na amesema kwamba Francis Kahata imekuwa ikielezwa kwamba Kahata ameondoshwa kwa mkopo ndani ya Simba, huku wengine wakielezwa kwamba amevunjiwa mkataba kwa kuwa nafasi yake imechukuliwa na Perfect Chikwende. Swala hilo amesema si kweli, na amesema kwamba ataendelea kubaki katika kikosi cha Simba, kikosi chini ya mwalimu Selemani Matola, ambako habari nyingine zimeeleza kwamba Simba wameuengua Kahata kwa ushiriki wa ligi kuu ya Tanzania bara, huku akimwacha kwenye kikosi cha ligi ya mabingwa na Chikwende ambaye ndiye ingizo jipya kuwa kwenye orodha ya wachezaji wa ndani. Bana, umesikia swala hilo kwamba wamesema kwamba Perfect Chikwende ndiye ambaye amekuwa katika ingizo la kikosi hicho cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini achilia mbali na hilo, katika VPL inasemekana ya kwamba Francis ametoka nje, lakini kitu ambacho kinazungumziwa sana na kile ambacho amekijibu Francis Kahata ni tofauti, kwani upande wake anasema ya kwamba sijavunja mkataba na wala sijapewa taarifa zozote kuhusiana na kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Kahata ndani ya Simba kabla ya kocha mkuu Steven van der Broek kumwaga manyanga msimu huu wa 2020-2021 hakuwa na nafasi kikosi cha kwanza, jambo ambalo limefanya kiwango chake kutokuwa bora na tajwa kuwa kando ya kikosi cha Simba ambako kwa siku za karibuni tumeona kukiwa na ushindani mkubwa wa namba. Bana, hilo ndilo swala ambalo lilikuwa linajadiliwa kwa kasi, na kama ambavyo umeona Francis Kahata yeye mwenyewe ameweza kulizungumzia swala hilo na kusema kwamba kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii sio kweli, kwani kwa upande wake hajavunja mkataba na klabu ya Simba, na hapo ingawa wametafsiri kama hamuogopi Perfect Chikwende na yeye anaamini bado atapata namba, na ndio maana yeye mwenyewe hakudai kuondoka katika kikosi hicho licha ya taarifa zilizokuwa zikienea kwa kasi katika mitandao ya kijamii bana. Lakini unafahamu uchezaji wa aina ya Francis Kahata amekuwa ni wachezaji ambao wamekuwa na uwezo mzuri wa kushambulia, lakini katika swala zima la kukaba amekuwa hana huo uwezo, na ndio maana mashabiki wengi wa Simba walimpa nafasi ya yeye kuondoka kikosini, yeye pamoja na Bernard Morrison ambaye kwa upande wake pia kumekuwa na sitofahamu nyingi zikisema kwamba Simba wapo katika mazungumzo na yeye kwa ajili ya kumvunjia mkataba, licha ya kwamba kwa upande wake naye pia amesema kama Simba watavunja mkataba basi wanapaswa kumlipa stahiki zake na kuondoka ndani ya kikosi akiwa kama mchezaji huru. Bana, hilo ndilo swala kubwa ambalo limezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na mimi na imani ulilisikia, na ndio maana nimechukua time kwa ajili ya kuja kukujibu katika kile ambacho amekizungumza Francis Nyambura Kahata kutoka pande za Kenya, mmoja wa wachezaji ambaye amepita katika vilabu mbalimbali ikiwemo Gor Mahia ya huko huko nchini Kenya, lakini vile vile moja ya mastaa ambao anakipiga katika kikosi cha Harambee Stars, timu ya taifa ya Kenya, na swala lake limezua gumzo sana, na kama ambavyo nimekwambia bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates behind the MSC. Ulikuwa nami the update yako ambaye nimekogezea hili ama.